Eti nite young money, mi nagusa pesa usizani ni utani, hata kila nikipita wananita sultani. He, wananita sultani.
Oye, listi mibraza kitani, jamani msinichukie, ni maisha mabaya ndo anatuma niwaibie. Ningekuwa na pesa eti mwenzenu na mie, onisingekaa ho maisha yanilie.
Ni Embwebo Basha mwana Ezekiel God of Bembe. Kila siku kwetu ni siku, so imekaa sana weekend ya leo tumeibuka nayo kibabe sana. Leo nina upcoming ambao wanazidi kufanya vizuri kwenye industry yetu, so watajitambulisha wenyewe kwa majina, na tuseme tu big up sana kwa yule ambaye ashawahi kusubscribe, like, share na comment. Na hisi wewe ni mtu wetu wa nguvu sana, au unatupeleka mbali. So tuanze kwa kuwauliza majina afu mengine atafata. Inakuwaje bro?
Ah, safi.
Harakati.
Safi tu.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Star Kongo hapa.
Star wa Kongo. So tungetaka kujua umejikita na nini sana kwenye industry ya muziki?
Ya, kwenye mziki
Wewe ni mtu wa R&B au hip hop?
napiga R&B.
Aha.
Ya, napiga R&B zote napiga yani.
Okay. Okay, vizuri sana. So tunaweza tukaongelea kuna kazi ambazo mshawahi kuzifanya hapo awali?
Ya, kuna kazi tushawahi kuzifanya lakini manage ndo anatuzingua.
Hapa kambini mshawahi kufanya kazi na msanii yupi mkubwa?
Ya, Follow Bugatti nishawahi kufanya naye. Ya, na nani Gatuso, mambo kama hayo.
Gatuso.
Ya.
Vizuri sana. So ushawahi kutembelea hao watu na kuambia kwa kwamba hawakusupport ili ufike sehemu?
Ya, nishawahi kuwatembelea Bugatti pale.
Kama nani? Uliwahi kumtembelea ukamwambia?
Ya, nikamwambia tatizo langu, seme tu brother naye ana mambo tu ya hivyo hivyo tu. Ya.
Kama kuzungusha. So unajua ukitaka kufika sehemu lazima utembelee wale ambao wameshafika hizo sehemu.
Ya.
So namaanisha kwa kwamba ukitaka kutoka lazima utafute ambao watu wametoka. Kuachana na Follow Bugatti na Gatuso Nyanga, ni yupi mwingine ambao ushawahi kumtembelea?
Sijawahi kumtembelea mwingine kabisa. Ya.
So hizo kazi ambazo mlifanya, pengine kulikuwa na ubaguzi fulani wa kuona we bado ni upcoming, hauwezi sana, waliwahi kukufanya kitu kama ubaguzi?
Wao. Wale kwanza brother Bugatti ana watu wengi. So ana wasanii wengi ambao anawasapoti. Tuseme eti mimi nisapotiwe ni kama katoto tu, yani ananidharau sometimes, wala na mambo mengi ambayo ananisumbua. So nikisema eti tupige naye ngoma mara ananiendesha hivi ni kama sielewi yani. Yeah.
So katika kazi zako hivi ushawahi kufanya kitu kama vile kuonga pesa ili ufike sehemu fulani? Namaanisha kwa kwamba kupata hata nafasi ya kuimba mbele ya umati wa watu, uliwahi kutoa pesa pengine ili wakupe hiyo nafasi?
Yeah, maisha yenyewe kwanza anacheza. So manage kama nilivyokuambia, basi hata ningekuwa na pesa ningeanza lipa hata watu nipige hata nani freestyle hata kwenye maanani.
Mashow za watu, matamasha za watu.
Yeah. Yeah.
Okay, hivi ushawahi kualikwa wewe kama wewe star wa Kongo sehemu yoyote ukafanye burudisho?
Bado sijawahi kualikwa maana kuna mmoja watu walikuwa kule wanapima nani wasanii.
Walikuwa wanakuja wanatafuta vipaji.
Yeah, nikapiga freestyle pale mambo akatiki yani.
Lakini walikutafuta baada ya wewe kufanya hivyo?
Bado hajanitafuta kabisa.
So wewe upo mwenyewe au mpo kwenye kundi?
Tupo kwenye kundi.
Kundi inaitwaje?
Kundi inaitwa Life Music.
Life Music.
Yeah.
So tungependa kwa sababu ni bado mnatafuta kitu kinaitwa management.
Yeah.
Na hapo awali mshawahi kuwa kwenye management?
But sisi tushawahi kuwa kwenye management ila wakatuzingua.
Waliwazinguaje? Maana hata wengine ambao watahitaji kuwa management wenu wajue kwa kwamba shida ya wale wa kwanza ilikuwa nini.
Yaani boss kwanza mwenyewe hajakuwa na hela, hakukuwa na hela boss mwenyewe. Yeah. Tulimwambia sisi tunajua usanii na tunajua kuimba ila tunakosa support.
Support.
Akasema nitawasupport.
Okay.
Unaona? Alivyosema atatusupporti, alitusupporti wimbo moja.
Wimbo mmoja.
Unaitwa Dunia. Unaona?
Dunia, okay.
Sasa tukapiga wimbo, tukaleta shuta akatushuti, gomboa video akashindwa. Akasema brother ni nini dogo, tafuteni wengine, tukashindwa kuelewa. Tukagomboa video yetu sisi wenyewe. Yeah, ndio tulivyofanya. Ndio alivyotuzingua hivyo yani.
Kwa hiyo ile video haikupostiwa.
Haijapostiwa kabisa. Bado natafuta hata mtu wa kuiposti. Yeah.
Eh bwana we, hawa ni upcoming ambao wanakuja kwa kasi sana. So hapa kwetu kuna vipaji vingi sana kama unavyoona. So hawa ni wanahitaji tu management. Wakipata management naamini watafika mbali na wanaweza kuja kuwa mastaa wakubwa sana wakiangaliwa kwa jicho la tatu. So nikuvute kwa jirani yangu hapa, mkono wangu wa kulia. Sogea hivi bro.
Inakuwaje?
Ah, safi.
Harakati.
Ah, mimi siko fresh.
Waambie wana EPA jina lako.
Ah, mimi naitwa Dudu Boy.
Dudu Boy.
Yeah.
Kwa nini we Dudu Boy?
Ah, yaani si unajua mtu akipenda kitu ni lazima utakifanya tu. Yaani mimi nilipenda hilo jina na ndo nikajiita Dudu Boy yani.
So bila shaka ashajieleza vya kutosha hapa ndugu yako. Ningependa kuelezea kwa kwamba mfano umepata management. Mmeshapata management.
Yeah.
Unahisi ni kipi labda kinaweza kikawatenganisha nyinyi wawili baada ya kupata management na kuwa kwenye kundi?
Ah, mimi sidhani kama tunaweza tukaachana kwa maana tumetoka mbali, si hatujaanza kuimba leo. Yeah. Ila kusema sisi tulianza kuimba toka Kongo tukingaliki bado watoto hivi.
Sasa hivi mna miaka mingapi? Mkaanza kuimba toka DRC.
Tukaanza na mambo ya kuimba imba hadi tumefika hapa, sijui kwa sasa hivi hapa hivi kila mtu ana miaka 18. Mpaka sasa hivi tu.
Bado mnaimba.
Tunaimba maana wanasema mpata leo sio mpata kesho, hata na sisi labda riziki haijafika, yani riziki yetu.
Zamu yenu haijafika.
Ndio hivyo.
Okay, basi vizuri sana. So kuachana na Gatuso Wanyanga na Follow Bugatti, watu wakubwa ambao mshawahi kufanya nao kazi, si hao wawili? Tukitoa hao wawili, ni star yupi mwingine ambaye mshawahi kufikiria kumfuata awape support?
Mimi kusema kwanza mimi sijawahi kumuomba Gatuso support, ila nilifika kwa Blaza Bugatti ya.
Wewe bado ukafika kwake?
Nilipiga naye zoezi tu fresh, nikakaa pale miezi karibuni 4 hivi tunapiga zoezi.
Unapiga naye zoezi Follow Bugatti.
Ananiambia dogo, tunazama studio siku fulani, siku yenyewe ikienea naona anapenya penya. Sasa na mimi kile kitu sijakipenda, nikaona kuliko kufosi maisha mwingine mtu bora nijikatae, labda riziki yangu itakuwa kwa mbele au naweza nikaipatia kwa mtu mwingine.
Hujakipenda. Itakuwa kwa mbele.
Yeah.
Sasa kipindi hicho mnafanya mazoezi na Follow Bugatti, mlikuwa mpo wote wawili au ulikuwa tupo mwenyewe?
Tulikuwa sote wawili. Sasa baada ya kuwa sisi sote wawili, mimi nikaona yani mishe inaanza yumba sana. Kipindi kimoja mimi nikajikataa kwanza, nikakaa nyumbani wiki 2. Huyu jamaa alikuwa na zoezi ya kuendaenda kila mara, akabahatika kuimba naye mwimbo ya uzazi wa mke wake. Ya wakaimba naye. Walivyomalizaga kuimba, mimi nikaja kutokea, akaniambia eti dogo, yani tushamaliza kuimba. Kwa hiyo we jitahidi tu tufanye harakati za ule mwimbo wetu tuimbe. Ona tulikuwa tuishaandika wimbo kila kitu fresh.
Tuutoe sasa.
Sasa tuliona Blaza alianza uzinguaji, na sisi tukaona isiwe taabu, acha kwanza tumuache. Hadi sasa hivi tukikutanana tunasalimiana kama kawaida tu, si ule ni Blaza yetu.
Ya mwana sana.
Unyama. Ndio hivyo, yani tukimuona yule yule yani ni kama mkubwa wetu, tena tuseme ni mkubwa kimziki na kimiaka.
Kila kitu kawazidi.
Kwa maana hapa kambini hakuna msanii ambaye namkubali mimi kama Follow Bugatti.
Unamkubali sana Bugatti.
Sana, yani ule bro waga namkubali sana. Yeah.
So kuachana na Bugatti ambaye ashawahi kuwapa shavu kwa upande mmoja aidha mwingine. So tungetaka kujua ni msanii yupi mwingine ambaye mshawahi kumtembelea nyinyi na kusema kwa kwamba brother, sisi kama ni kuimba kipaji tunacho, tunajua kuimba, tunaweza mziki. Ni yupi ambaye mshawahi kumtembelea mkamwambia hivyo?
Mi baada ya Follow Bugatti sijawahi kutembelea msanii mwingine. Ila nilikuwa napendelea sana nitembelee Nyagumani, ila nikaona naye uzinguaji utakuwa ni ule ule.
Kama kwa Bugatti.
Kama kwa Bugatti, kwa sababu nashindwaga kuelewa wasanii hapa kwetu kempo, yani akijiona ameinuka, anashindwa kuelewa kama naweza nikainua wadogo zangu nao wakakuwa kama mimi.
Kuwafikisha sehemu.
Wanashindwa kuelewa hicho kitu. Sasa ndio hivyo ikabidi bora tupambane sio wenyewe yani, yeah. Yani tunajipambania, siku Mungu atasaidia tu tukipata management mambo yatakuwa fresh, na kama ni haja kuimba na Bugatti, sema management akisha kuwepo nitaimba naye tu.
Okay. Na ni kama kitu ndoto.
Ni kama kitu ndoto, na mimi nasemaga ni lazima tu nitaimba naye. Yani sio ombi, ni yani ni lazima tu.
Bwana wewe, mpaka hapo ni big up sana. So ieleweke kwa kwamba nilifungua ili kwa wapenzi watazamaji wa EPA TV. Diamond Platnumz aliinua mastaa wengi sana ikiwemo Konde Boy, tuweke Rayvanny na wengine mpaka leo hivi akina Zuchu anawatoa. So kuwashika mkono vijana wenzako sio mbaya, kwa sababu haujui kesho, kesho anaijua ni Mungu. Kwa kuachana na mziki, Dudu Boy, ni kazi hipi nyingine ambayo unaweza, tukiachana kwanza na masuala ya mziki?
Sasa kazi gani? Kuna kazi nyingi. Yaani mimi nikisema eti niachane kwanza na mambo ya muziki, waga najihusisha na mambo ya kinyozi yani.
Unanyoa.
Mimi hadi kwa sasa hivi natumika saluni. Yaani hizo ndo kazi mbili ambazo waga nazipambania.
Ina maana wewe ni kinyozi.
Ila sana sana ni muziki.
Wewe ni mziki. Kwa mziki, saluni. Saluni, mziki.
Muziki. Yaani nikiona huku kuna yumba nakimbilia huku, huku kukiyumba nakimbilia huku, so kama hivyo.
Okay, basi vizuri sana. Unajua kila mtu anaweza akakusapoti kwa njia yake. So mimi ningetaka kuulizia hivi, mshawahi kumtembelea Zuu mkamwelezea kwa kwamba Zuu sisi kazi tunaweza, kama vipi dada yetu unaweza ukatusapoti? Mshawahi kumtembelea?
Hatujawahi.
Na kwa nini msimtembelee?
Unajua kama nilivyokuambia toka mwanzo, yani yani akishafika anajiona yeye ndio anashindwa kuelewa kama wadogo zangu nao wanahitajika niimbe nao ili nao wapate hata jina.
Master anakuwa akishafika sehemu anakuwa kidogo kusapotika sehemu.
Yani tu tunafanya tukipita msanii fulani ndio alituma wale madogo mpaka wamejulikana.
Wameibuka.
Sasa wanashindwa kuelewa hivyo yani. Yeah.
Eh bana, basi vizuri sana. Mpaka hapo nahisi tunazidi kuchana anga, siku zinakuwa za kibabe sana. Kwa watazamaji wa EPA TV nafikiri mmeelewa sana ma upcoming wetu nini ambacho anachopitia. So kuachana na kazi ya mziki, star wa Kongo, ni kitu gani ambacho unajihusisha nacho kingine?
Mimi najihusisha na uigizaji.
Uigizaji.
Yeah.
Ina maana wewe ni mwigizaji mzuri sana.
Mzuri kabisa. Hata watu wangu kule chini wananikubali kinoma.
Kwa hizo kazi zako.
Useme tu support ndo sina. Yeah.
Eh bwana we, kama alivyojielezea wa upcoming wetu na kundi lao linajiita sijui Life Music.
Life music, maisha muziki.
Life Music. So basi vizuri sana. Mpaka hapo tumechana anga kibabe sana. Tungetaka kidogo tuwape nafasi watambulishe industry ya muziki hata kwa dakika ngapi tu. Mlisema napiga R&B, so hip hop.
Mimi napiga R&B, mwenzangu anapiga hip hop.
Huyu huku ndo wa hip hop. Basi vizuri sana. So mpenzi mtazamaji, nitakupa hata dakika 2 usikilize watakachokifanya hapa.
Eti nite young money, mimi nagusa pesa usizani ni utani, hata kila nikipita wananita sultani. He, wananita sultani. Eti moyo wa kutoa ninao, hizi pesa zimekaa, bapigeni miayo, ona bili mwalofela na mwona mwalukila mwashindocha sasa. He. Nibo basani watamasute ole muda na saa misaito uje betu benemena benumule tubuja benumule tubuja. He. Umbuka ion mule bana onyo atamjembe na neta muzane munalomba umboche igo nana lokwa niche nicho tunda na hebe ya nusiri na kama nicho enda. Ukijana nipo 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 ka zamani, kila kitu mbona ninafanya ka utani. Zamani zamani walipiga nziki bila upinzani.
Oh yeah, listi mi braza kitani, jamani msinichukie. Ni maisha mabaya ndo anatuma niwaibie. Ningekuwa na pesa eti mwenzenu na mie, onisingekaa ho maisha yanilie. Yani napora naiba, kazi zote mwenzio nafanya. Kwangu kijilengesha, dakika kidogo nimesha kukaba. Sio kama napenda, nami moyo na nyuma, ninachowafanyia yote sababu ya tatizo nyumbani, ya mambo kama hayo.